Februari 16, 2024 kuliripotiwa kifo cha mkosoaji mkubwa wa Rais Putin wa Urusi aliyefahamika kwa jina la Alexei Navalny. Alexei alifariki akiwa gerezani nchini Urusi, jambo ambalo limezua maswali mengi sana kwa wanaharakati wa kimataifa, huku serikali ya Putin ikinyooshewa vidole kuhusika kwenye kifo hiko. Kwa mujibu wa wanaharakati wa haki za binadamu Vladimir, ambaye kwa sasa yupo uhamishoni, amesema kuwa serikali ya Urusi imemuua mkosoaji huyo kwa njia ya single punch attack to the heart, shambulio kwenye moyo. Njia hii ni ya zamani na ambayo imekuwa ikitumika sana na shirika la usalama la KGB. Mwanaharakati huyo anasema kuwa kifo cha Alexei kimepangwa kwa siku kadhaa, kwani walianza kumweka nje kwenye baridi la nyuzi joto negative 27 kwa zaidi ya masaa matatu, in which kwa kawaida mfungwa anatakiwa kukaa nje kwa chini ya lisali moja, tena inategemea na hali ya hewa ilivyo. Nikimnukuu alichokisema Vladimir, anasema kwamba nadhani waliharibu kwanza mwili wake kwa kumweka nje kwa baridi kwa muda mrefu na kupunguza mzunguko wa damu hadi kiwango cha chini. Mamlaka ya Urusi hadi sasa imeshindwa kutoa maelezo ya kuridhisha kuhusu kifo cha Navalny, mkosoaji mashuhuri wa Rais Putin. Kwa mujibu wa serikali ya Urusi, wanasema kwamba Alexei alifariki akiwa na umri wa miaka 47 baada ya kutembea na kuanza kujisikia vibaya, hivyo akapatwa na umauti. Mpaka sasa familia ya Bwana Navalny imeambiwa kwamba haiwezi kupata mwili wake kwa wiki mbili zaidi. So wanaendelea na uchunguzi zaidi kufahamu nini ambacho kimetokea mpaka kupelekea kifo cha mkosoaji huyo mkubwa wa Rais Putin.